هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsila maisha ya furaha na Makhmoum AL Qalb, na nitakuja kufahamisheni maana yake nini Makhmoum AL Qalb. Subhanallah, leo tutajua sifa nzuri sana kwa sifa ya Muislamu. Siku moja katika hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Amr radhiallahu an, na alitoa rawahu Ibn Majah na sahahahu al-Albani, anasema tulikuwa tunikaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukamuuliza swali. Walimuuliza ayu nnasi afdal, yani nani katika watu hamna kama yeye bora, yani top. Na hizi daiman tunaona katika hadith za sahaba, yani wanauliza swali ya akili sana, daiman inaofaa katika dini yao na dunia yao na akhira yao. Fa ayu nnasi afdal, afdal yani bora katika watu wote, hamna kama yeye. Sikieni jamani, sifa mbili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazizidisha. Tizama, hal wewe unayo hizi sifa? Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kullu makhmumil qalb, na nitakuja kusema nini maana ya makhmum. Saduqul lisan, saduqul lisan yani anasema ukweli, haongopi kabisa. Saduqul lisan, wakasema sahaba, tunajua nani saduqul lisan, yule hadanganyi. Tayib, nani makhmum alqalb? Kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa taqi, yule anamwogopa Rabbil alamin, annaqi, msafi, la ithma fih, moyo wake hauna chuki wala baghi wala ghil, hana chuki, hana ugomvi wala hasad katika moyo wake, moyo safi safi, yani qalb salim, kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Qalb, moyo wake msafi, moyo wake tahir. Jamani, yule mtu anayo moyo safi na tahir, neema kwa Rabbil alamin, kwa sababu hii katika amal zote zinawekwa mbele, fafadhil ya hii amal inayo fadhila kubwa subhanallah katika hii amal, na pia katika sababu kuingia aljanna. Na nitakwambia vipi katika alhadith ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mwanaume ataingia sasa hivi katika mlango wa msikiti, huyu katika ahli aljanna, na nitakuja kuisema. Subhanallah, moyo unakuwa hauna chuki, hauna ugomvi, hauna hasad, hauna kumbebea mtu, hanuni. Huu moyo ndo moyo msafi. Subhanallah, moyo zetu zikiwa zikisafishika na kikatahirika, tutakuwa hamna kama sie, tutakuwa watu tuna fadhila kwa watu wote and Allah subhanahu wa ta'ala. Na Rabbi atujalie sisi na waume zetu na watoto wetu na wazee wetu na ndugu zetu na wapenzi wetu katika hawa watu ya Rabbal alamin. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema afdal nnasu inda Allah, yani ind rabbil alamin, hamna kama huyu mtu, ana fadhila kubwa sana. Vipi? Tutizame, tizama katika moyo wako. Nami nasema hii darsi nitizame hata mimi mwenyewe nilivyoandika hii darsi, nikakaa natizama na check moyo wangu vizuri. Tutizame ulimi zetu. Makhmoum alqalb, subhanallah, saduq allisan. Saduq allisan manake yule mtu anasema ukweli. Subhanallah, yule Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi alqurani alkarim, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha, mwogopeni rabbil alamin, wa kunu ma'a sadiqin. Subhanallah, kuweni na watu wale wanasema ukweli, na moyo zao pia ina ukweli, hawageuki, hawawi yani mara rangi hii, mara yuko na huyu, mara hivi, la.
Subhanallah, mtu sadiq huyu ndo wakunu maa as-sadiqin. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat al-Ahzab alivyosema sifa 10 za watu, kasema wasadiqina wasadiqat, wale wanasema ukweli na wale wanasema ukweli, wanawake au wanaume. Na hizi zilikuwa sifa 10. Allah kaanzia zile sifa yani ndogo, kisha zinapanda zinapanda zinapanda. Alianzia innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, yani inaanza kuwa ndogo, muslim, watu wengi Waislamu, lakini wengine moyo zao so sawa sawa. Mu'minina wal mu'minat wanipanda daraja, unaona. Kwa hiyo hizi sifa, na akawataja as-sadiqina was-sadiqati, rabbi ij'alna minhum. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sidq, yule ukweli, yahdi ila albirri, na kuacha ufanye mambo ya kheri na bir, na albir yahdi ila aljanna, na ukifanya mambo ya kheri na mema inakuwa njia ya kwenda aljanna biidhnillah. Subhanallah. Tayib, ma maana makhmoum alqalb? Maana nini makhmoum alqalb? Makhmoum, subhanallah, watu wale wanajua lugha ya Kiarabu wanafahamu kuna mabibi na wakina mama zamani walikuwa wanasema gumi khummi albayt, amka safisha nyumba. Khummi, khummi maana kufagia, kuisafisha, maanake ifagie moyo wako, isafishe moyo wako kila baada ya muda na muda. Yani yeye huyu mtu kawaida anahisi katika moyo wake unakuwa kunayo hasad, unakuwa kunayo chuki, unakuwa unayo kafanya ugomvi na mtu, lakini yeye bora kwa sababu ala tul anasafisha, haiwachi ule uchafu. Unaona, hawachi ule uchafu. Sisi dakika moja huachi uchafu katika mathalan nyumbani kwako unautoa ule uchafu. Vipi unawacha uchafu katika moyo wako? Yeye anasafisha ala tul, makhmoum, ndio hivi kaitwa makhmoum, yukhum, yukhum yani anasafisha moyo wake, bimaana yeye anajahid, kwa sababu yeye mtu kawaida inamtokea, anahisi wivu, anahisi hasad, anamjia chuki, namjia, sio malaika yeye wala nini, mtu kawaida, lakini anajitahid, anasubiri na anajaribu kuisafisha moyo wake. Na hii hamna mtu anaweza ila watu wale wana dini na imani sawa sawa. Ndio hivi kapata rutba hii innu awe yeye bora kwa watu wote. Subhanallah. Na hii hali ya sahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na salihin, wanasema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufun rahim. Ya Rabbi, tu sameh na utughfirie sisi na wale watu walikuja kabla yetu, na usijalie katika moyo zetu chuki kwa Waislamu wenzetu. Rabbana innaka raufun rahim. Subhanallah, yule mtu ana moyo msafi na moyo una qalb salim, Rabbil alamin anabarik kwa amali yake, hata ikiwa hii amal ndogo, hata ikiwa kidogo, lakini Allah anabarik kwa amali yake. Na pia katika maana ya makhmoum alqalb, yule mtu haweki memory zile zinakuacha moyo wako unawaka moto kwa Muislamu mwenzako. Haweki memory ile inawacha moyo wako una wadui, haweki memory, unasafisha ala tul. Kuna watu subhanallah hasahau, anakaa miaka na miaka anambebea mtu. Kaja mtu ana nipa aza kwa mpo wangu, subhanallah, kakaa nikamshangaa yule mwanamke, kaja ananipa aza, kisha akanambia yuko mtu katika yani familia yangu ananiambia mwanamke kanijibu vibaya, kani nini, siku moja naenda kwake kanitriti vibaya. Namuuliza karibu hii, akasema takriban kabla miaka 10. Nikamshangaa yule mwanamke huyu maskini, huyu mwanamke unibeba miaka 10, la ilaha illa Allah. Nikamwambia okay, juzi ulipokuja katika kilio hapa nyumbani vipi kustakbal kwa vizuri? Akasema kanistakbal vizuri. Yani subhanallah, unakumbuka ile miaka 10 unisahau hii juzi? La ilaha illa Allah. Bani Adam, vipi utakuwa una raha mtu? Subhanallah, mtu ana moyo msafi jamani, anakuwa na raha katika duniani na akhira unapata kheri kubwa. Subhanallah, yule mtu ana nia khabitha, Nia chafu, nia mbaya, subhanallah, daiman hapati ile kitu anakitamani, kwa sababu daiman yuko katika kero, yuko katika tabu, yuko katika ham, yuko katika maradhi. Haoni, anayo kila kitu kizuri lakini hakioni, kwa sababu moyo wake unijaa chuki, unijaa uadui kwa Waislamu, unijaa hasad. Subhanallah, ndo hivi Al-Qasim Al-Ju'i rahmatullahi alayhi, huyu mmoja katika salihin, anasema afdalu libada mukabatatu llail, yani ibada unataka kuifanya hamna kama kusali sala ya usiku. Wa afdalu tariqi ila aljanna, na hamna njia unataka kuifikia aljanna kama salamatu sadr. Salamatu sadr yani huyo moyo wako uwe msafi. Subhanallah. Na akasema Imam As-Saqti rahmatullahi alayhi, anasema ajallu akhlaq al-abrar, hamna khuluq na hamna sifa nzuri ya mtu abrar, yani mtu tahir, mtu salih, kama salamatu sadr. Salamatu sadr yani moyo wako uwe msafi kwa ndugu zako, na utoe nasiha yao, na wakubali nasiha, na wewe ukubali wakikupa wewe nasiha. Allahu akbar. Kwa hiyo jamani, subhanallah, kuna watu yani unashangaa vipi anafanya kheri, anatafuta kheri vipi anaifanya, yani anaifanya na juu yake anaifanyia ihsani na zaidi, na anaipamba ile kheri. Na kuna watu a'udhu billah, a'udhu billah, anaipamba ile shari, anajaribu juu chini, nitamuonesha, anawaambia watu, anawaambia watoto, anawaambia ndugu, anawaambia marafiki, anawaambia nini, msizungumze na fulani, msinini, tumuoneshe, tumkomeshe. Yani yuko anaifanya ile shari mpaka mtu unasimama akili yako na unastaajabu vipi anavyofikiria na vipi kafikiria. A'udhu billah, hatari jamani. Laana kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, ya ma'shara man amana bilisani, wale watu waniamin kwa mdomo wao, kwa ulimi wao, walam yadkhul al-imana fi qalbi, na haijaingia imani ndani ya moyo wake. La taghtabu almuslimin, msikae wasema Waislamu, na usikae ufate makosa yake, utafute kosa lake. Wala tattabi'u awrata fa innahu man tatabaa awrata mri'in muslim, na yule mtu anamfuatia mwenzake kosa lake na anataka kumfadhih, tatabaa Allahu awratahu hatta yafdahuhu fi jawfi baitihi. A'udhu billah, a'udhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala ataifatilia kosa lako na mpaka atakufadhih katikati ya nyumbani kwako. A'udhu billah, a'udhu billah. Jamani, tutubu ila Allah, turudi ila Allah. Kwa hiyo ahabu al-a'mali ila Allah sururun tudkhuluhu ila qalbi muslim. Katika hadith, amal gani nzuri, amal gani Allah anaipenda? Amal inno muingizie mwenzako furaha katika moyo wake. Tayib, kama ni muingizie mwenzangu furaha katika moyo wake, kwa hiyo amal ingine ile mbaya Allah anaichukia hii amal, umuingizie mwenzako huzuni, ukae ujaribu juu chini, umkosee, umfanye adui, ufanye ugomvi baina yako na Muislamu mwenzako, na subhanallah, Allah anachukia hii amal. Unakaa unamuumiza mtu kwa maneno, unamuumiza mtu kwa kitendo. Allah subhanahu wa ta'ala anachukia hii amal. Na usiwe wewe ufunguo wa shari. Kuna watu a'udhu billah, anakuwa yeye ufunguo wa shari, ana daiman kitu cha kwanza yeye anakaa anawachukia wenzake, anaufanya uadui, anafanya fitna, anafanya namima, anawasema wenzake. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia huyu mtu kwa sababu unakuwa wewe daiman ufunguo kwa shari, waliyadhu billah. Yuko mmoja ananiambia alikuwa nayo yeye na mtu katika familia, yani hivi vitu vinitokea na wakawa kila mmoja akambebea mwenzake. Anasema na huyu nikajaribu mimi niende nizungumze naye, ananuna, namwambia tusameheane, ananuna. Najaribu nawapelekea watu, hamna faida. Anajaribu kila akiniona aniudhi, anajaribu kila akiniona ananipa maneno makali, maneno mabaya, maneno yananiumiza mimi au familia yangu.
Anasema subhanallah, na nikaenda nikawa kila nikimwona namhag, namsalimia, namuuliza hali na nampelekea zawadi. Subhanallah, anasema nikafuz kwa ahdi ya Rabbil Alamin, kwa nia yake. Ona shuf Saleh vipi, anasema kwa sababu nilikuwa nataka tu baraka subhanallah ya bushara kwa Rabbil Alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Katika uishi na watu na katika ugomvi na mtu anakuchukia mara nyingine bila sababu, subhanallah, unamwamkia mtu anakugeuzia uso. Mara nyingine unataka nini kuzungumza mtu unamwona uso wake ghadhab. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, wa yule atasubiri, wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Hadh adhim Allah kasema. Jamani ndugu zangu, uishi na watu na wastahimiliane, yani inatakiwa jihada kubwa sana katika moyo. Ndio hivyo Allah anasema hadh adhim, unapata bahati kubwa. Takhayal, bahati kwa nani? Min rabbil alamin. Allah anakupa hii bahati, bahati atajitaja. Kwa hiyo itakuwa kubwa sana kwa kheri ya duniani na akhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatan kaannahu waliyun hamim. Ukiwa wewe unamtreat vizuri na unajaribu unajaribu, atageuka kaannahu wali hamim. Nia, subhanallah, nia yako ikiwa salih na ikiwa kheri nia yako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma zada Allahu abdan afwan illa izza. Kila ukisameh, kila ukiwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuzidisha pahali, anakuweka uwe na pahali kwa watu, kwa unakuwa aziz, subhanallah, izza kuna kwake pia, hata unakuwa aziz, subhanallah. Njoni tumuone Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Allah kamsifu kasema ijaa rabbuhu biqalbin salim, kaaja na moyo msafi. Sayyidina Ibrahim alayhi salam, qalb wanasema salim, salim kwa kila chuki, kwa kila uchafu za moyo na maradhi za moyo. Qalb salim kwa maasiya rabbil alamin. Qalb salim safi kwa kila shaka, subhanallah, inakuwa mbali kwa rabbil alamin. Qalb salim haina waswasi. Qalb salim haiwi mbali kwa amri ya rabbil alamin. Moyo wake msafi, subhanallah, hamhusudu mtu, hana chuki, hana hasad kwa mtu yoyote, moyo wake msafi mpaka rabbil alamin kamsifu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawasifu al-ansar, anasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, wale wako watu wa Madina, min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, ona wanawapenda wale watu walikuja wanihajir kwao, wanawapenda almuhajirin. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hawana kitu chochote katika moyo wao kwa ndugu zao. Hawa muhajirin walikuja, hawajasema hawa wanisilimu kabla yetu, wanajiona wanajidai, hawa Rabbil Alamin kaweka mbele yetu, hawa wanikuja hawana kitu na wanachukua kheri yetu katika nchi yetu. Hawajasema, hawana moyo zao safi, subhanallah. Na Rabbil Alamin anasema walladhina jau min ba'dihim, ya Rabbi tuwe sisi, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Ya Rabbi tughfirie sisi na wale watu walikuja kabla yetu, na usijalie katika moyo zetu chuki kwa Waislamu wenzetu. Rabbana innaka raufur rahim. Moyo msafi, hauna chuki, hauna hasad, hauna moyo msafi, subhanallah. Huyu moyo unakuwa raha ya dunia yote, subhanallah. Nashangaa mimi mtu vipi analala na ikambembea Muislamu mwenzake. Namshangaa vipi anaweza yani kuweka chuki na kuweka yani umnunie mtu Muislamu mwenzako. Hii subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtu moyo wake msafi katika pia naim ya janna, raha za aljanna, uwe watu wale moyo zao safi, na pia sababu uingie aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanaza'na ma fi sudurihim min ghil ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Yani Allah katoa kila chuki, kila wadui, kila hasad katika moyo zao, wanikaa ndugu Subhanallah, ala surur mutaqabilin. Ya Rabbi atujalie sisi na wapenzi wetu wote katika hawa watu. Subhanallah. Na akbar adhab, subhanallah, akbar adhab ya watu wale wanaingia motoni, audhu billah, ugomvi, ugomvi, wanakaa wanagombana, wanagombana, ona moto na adhabu na juu yake ugomvi. Wewe takhayal, weke katika chumba unagombana, unagombana, wanagombana, wanagombana, wanapigana, wanapigana, wapigana. Adhab, adhab ya duniani na adhab ya akhira. Ugomvi katika familia adhab, na akhira pia adhab, kwa sababu Allah anajalia hii hata fi Quran Karim Allah anaonyesha vipi hawa watu wanakaa wanagombana, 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 makelele na ugomvi na kupigana. A'udhu billah, nasalu Allah al-afia. Ya Rabbi al-alamin atujalie tusalimike. A'udhu billah. Subhanallah. Katika hadith ya Sayyidina Anas ibn Malik innu Nabii sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa kakaa na masahaba katika msikitini kidogo, akamwambia yatli'u alaykum al'ana rajulan min ahli aljanna, sasa hivi ataingia mtu mwanaume, huyu mwanaume min ahli aljanna. Subhanallah. Takhayal, watu wote wakageuza uso wao wanataka kuona nani huyu ataingia. Akaingia mwanaume min al-ansar. Subhanallah, kabeba viatu vyake katika mkono wa kushoto hivi katika alhadith wanamsifu na ndevu zake zinayo wudhu, maji ya wudhu. Siku ya pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo hivyo katika msikitini, ataingia sasa hivi mwanaume min ahli aljanna. Akaja yule yule mwanaume. Siku ya tatu hivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ataingia mwanaume min ahli aljanna, akaingia yule yule mwanaume. Sayyidina Anas anasema Sayyidina Abdullah ibn Amr akasema mi lazima nijue sifa gani na ibada gani yeye anaifanya kwa sababu nifanye. Subhanallah, oneni vipi wanashindana kwa kheri. Wa fi dhalika falyatanafasu almutanafisun. So mashindano hayana maana ya dunia na nini. Akaenda akamwambia mimi nitokea kidogo beni yangu mimi na baba yangu, yani maneno na nataka niweke kwako siku tatu. Akamwambia karibu. Anasema akaona huyu mwanaume anakaa ibada yake kawaida, hazidishi, hana yani mambo, anasali ana nini, lakini hana kabisa hata usiku qiyam al-lail hamki. Lakini akiamka vile usiku kama akageuka au nini, bas ana adhkurillah subhanahu wa ta'ala, anasabih, anastaghfir. Basi akaja ile siku ya tatu hamna chochote. Anasema mpaka nikataka kuiona yani kuidharau amali yake na nione amali yangu mi wapi na huyu wapi. Subhanallah. Na yeye nani? Abdullah ibn Amr. Anasema siku ya tatu nikamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiwa kwake siku tatu, anasema ataingia mwanaume min ahli aljanna, unaingia wewe. Subhanallah. Akamwambia amal siku tatu, na Mtume anasema wewe min ahli aljanna, kuna amal gani unaifanya? Akasema amali yangu hivi hivi, sizidishi kitu. Anasema nikataka kuondoka, akasema ghaira anni hailla na silali na katika moyo wangu chuki kwa Muislamu yoyote au adui au ni mahsudu katika kheri Allah kampa. Sayyidina Abdullah ibn Amr huyu alim na sahabi mkubwa akasema hii ndo ilikufikisha aljanna. Subhanallah, moyo msafi, moyo tahir, moyo unasafisha, moyo makhmoum. Subhanallah. Akasema na hii kitu kikubwa, jihada kubwa, na nafsi zinapata tabu uwe anayo huu moyo. Subhanallah. Ona ye Sayyidina Abdullah ibn Amr kasema hii ndo ngumu. Allahu akbar. Kwa hiyo hii ndo raha na furaha ya duniani na akhira, na raha katika nafsi, na moyo wako utakuwa unayo inshirah, na utahisi subhanallah, unapoa, unayo sakina na salama utahisi, na utalala na wewe yani haubebei kitu wala haufikirii. Subhanallah. Na pia utapenda watu watakupenda na watakuheshimu, na ibada kubwa inakufikisha kwa aljanna na khaira dunya wal akhira. Makhmoum alqalb, huyu mtu yule msafi, moyo wake nadhifu, hana chuki wala ghil wala wadui wala hasad. Subhanallah. Na namwomba Rabbil Alamin atujalie tuwe wote katika hawa watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anasema katika alhadith, la yazalu nnasu bikhair ma lam yatahasadu, yani watu watakuwa wanaishi kwa vizuri na kheri na furaha kama haijaingia baina yao hasad. Ikiingia hasad khalas, hii hasad maradhi. Na pia kuna maradhi ingine, maradhi ya ugomvi. Subhanallah, ugomvi na uchuki. Hii maradhi, a'udhu billah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, anasema dabba ilaykum da'ul umami qablakum, inaingia maradhi kwenu, maradhi ya wale umma za kabla zenu. Hii maradhi hasad na albaghdha, hasad na ugomvi. Subhanallah. Wa hiya alhaliqa, anasema hii ndo uninyoa. Kama uninyoa, mtu kanyoa kashika wembe akanyoa nywele zake, ona vipi? Anasema inanyoa dini. Ona vipi Mtume kashabeh hii maradhi kama vile hii vipi nywele zinavyoondoka, kama unavyozinyoa nywele zako unakuwa mtu hauna nywele. Haliqati din, yani inanyoa dini. A'udhu billah. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu al-Ansar katika bai'ati al-Aqaba al-ula walivyokuwa katika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana wanifurahi kwa neema kubwa. Al-Ansar kabila mbili yenyewe al-Aus na al-Khazraj. Kabla al-Islam walikuwa wana ugomvi na uadui miaka na miaka na damu na nini. Walivyoslimu tu Allah kawaachia upenzi ndani ya moyo zao na moyo zao zikawa safi, akatoa chuki na ugomvi. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fasbahtum bini'matihi ikhwana, kumbukeni neema ya Rabbil Alamin, vipi mlikuwa katika uadui na ugomvi, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia moyo zenu akazitilia ulfa na mapenzi, na mkawa kwa neema ya Rabbil Alamin akhwana, ndugu. Allahu akbar. Oneni vipi neema Allah kasema mara mbili. Neema uwe na familia yako katika furaha na mapenzi, neema muwe mnaishi pamoja bila ugomvi. Subhanallah, hamna kitu duniani nakichukia, sijachukia maisha yangu kitu kama ugomvi katika familia. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakuntum ala shafa hufratin minan nar, mlikuwa kidogo mtaingia motoni. Subhanallah, faanqadhakum minha kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kasema haya maradhi, maradhi ya ugomvi, inno hii ndo Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia Mayahudi na Wakristo kama fimbo uquba. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa alqaina bainahum aladawata walbaghdhaa ila yaumi alqiyama, akawajalia ugomvi na uadui baina yao mpaka siku ya Kiyama. Kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allah wa yas'auna fil ardi fasada. Subhanallah. Idhan uquba, uquba yani ghadab min rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuridu ash-shaytanu an yuqa bainakum al-adawata wal-baghdha, shetani anapenda ajalie baina yenu uadui na uchuki na ugomvi. Subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika haji yake, haji ya alwadaa, anasema ash-shaytan qad ya'is an ya'buduhu al-musalluna fi jazirati al-arab walakinahu radiya bitahrish bainahum. Yani الشيطان kasha hana tamaa tena innu wamwabudu. Subhanallah. Watu washakuwa Waislamu katika jazira al-Arab, lakini kaweka innu ataufanya baina yao wadui. Ndio hii wadui, uadui lazima ukate jamani, kwa sababu mchukie mwenzako kisha uanze kumchukia, kisha ukimchukia unaanza kufanya uadui naye. Na Warabu katika jahilia walikuwa wanayo hii sifa mbaya, wana ugomvi, vita vilikuwa vinaenda miaka 40, watoto na watoto wanashika, watoto ami, watoto ami wanashika. Inaitwa harb Dahis wal Ghabra na ina harb al-Basus. Zote hivi vita vya Warabu kabla ya Islam ilikuwa inakaa yani miaka na miaka. A'udhu billah, maradhi mabaya, wadui na uchuki kufanya subhanallah katika family. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia la tabaghadhu, msichukiane, la tahasadu, msifanyane hasad, wakunu ibadallahi ikhwana, muwe ndugu. Subhanallah, sio mwambieni watoto wenu na familia zenu na ndugu zenu, namchukia fulani, sijampenda nini, au na initokea beni yangu mimi na nyie, khalas, hamna mtu asizungumze naye, hamna mtu asimwamkie vizuri, khalas, na watoto wanafata. Subhanallah, na hamna mtu anauliza kwa nini unafanya hivi, kwa nini haulizi, hamsikilizi hata yule mtu mwingine. Subhanallah. Fa hii ndo hivi Mayahud walivyofanya fitna bain al-Aus na al-Khazraj al-Ansar. Wakaanza al-Aus wakaanza kuita ya al-Aus katika kabila, na al-Khazraj wakasema ya al-Khazraj. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka na yeye kahamaki, manake anaona al-Ansar wanaanza kupigana, wanarudi kama walivyokuwa katika al-Jahiliya. Akamwambia abi da'wati al-jahiliya wa ana baina adhhurikum, yani mnaanza kila mtu anamuita familia yake kwa sababu mgombane na mimi niko beni yenu. Da'uha fa innaha mumtina, da'uha, acheni, mumtina yani na harufu mbaya kama vile maiti kaoza. Audhu billah. Mtume kaisifu hivi ile mnakaa mnawaambia familia msizungumze na fulani, wote wana mtu azungumze na wewe vizuri, kwa sababu mathalan initokea neno mtoto hajakuuliza, subhanallah, kwa mtoto wake au ndugu yake au nini, hajakuuliza, unamwona khalas ndugu wote washanuna, family zote zishanuna, kwa sababu hata mmoja hajakuuliza kwa nini au nini. Hii ndo asabia, hii ndo jahilia, hii jahl. Subhanallah. Na Mtume anasema da'uha fa inna mumtina, mumtina ina harufu mbaya, ina harufu kama mtu kaoza, audhu billah. Subhanallah, kwa jahilia, la hawla wala quwwata illa billah. Na badala watu wajaribu muwe pamoja, la, wanazidisha. Subhanallah. Maa anna Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, semeni maneno mazuri, muwe pamoja kwa vizuri. Na shetani anajaribu kuweka uadui na chuki baina yenu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema qulu linnasi husna, semeni, wapeni watu maneno mazuri, sio maneno mabaya. Subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa maneno yake mazuri, hamuudhi mtu, hasemi maneno mabaya au machafu. Subhanallah. Na hana sauti kubwa kuwafokea watu, kugomvi na watu. Subhanallah. Kitu cha pili, dhulm. Dhulm, unakaa unamdhulumu mtu, unafanya dhani mbaya kwa mwenzako. Mujarrad unamsikia mtu mmoja unaweka dhani mbaya. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tufanye adil, tufanye adil kwa kila hali, kwa hali ya mapenzi tuadil, na kwa hali tukimchukia yule mtu tufanye adil, na hali ya ugomvi tufanye adil, na hali ya tuko pamoja tufanye adil. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha qultum fa'dulu, mkisema lazima useme ukweli na adil. Hii katika maneno na katika hukum, wa idha hakamtum baina nnasi an tahkumu bil adl, mkiitwa semeni adil, hata kama yule mtu ndugu yako au mtoto wako au nini kakosa, mwambie unikosa, unahukumu kwa adil. Na katika shahada, washhidu dhawi adlin minkum. Subhanallah, ukiitwa unaulizwa, akiwa ndugu yako unanyamaza, akiwa nani unanyamaza, msiniingize, dini la, lazima uwe unasema kweli, usiwe una rangi kila mara una rangi. Muslim anakuwa subhanallah msafi, naqi, tahir, ana rangi moja nyeupe fakat, moyoni na nje, habadiliki. Adil, usiwe unayo unsuria, unsuria ile unakuwa ndugu zangu nani wako katika kheri uko nao, wako katika shari uko nao, na unawachukia watu kwa hata ndugu zako wako katika shari, hauulizi au nini, bas khalas. Subhanallah, vibaya na mnapata madhambi jamani, hayana maana haya madhambi, bila kuuliza, bila kuona, hata hujasikiliza, hata hujauliza. Subhanallah, dhani mbaya, audhu billah. Subhanallah. Na katika alhadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi inaogopesha, anasema alamatu almunafiqi thalath, munafiq alama zake tatu, na katika moja wao idha khasama fajar, akigombana na mtu anazidisha, anawacha mambo makubwa, anayafanya makubwa, unamwambia basi tusameane, amna.
Miaka napita, basi nini, hamna, anazidisha, anawacha, kafanya nini nini, anasema, anasema, subhanallah, anazidisha chuki katika ndugu, anawasha moto, a'udhu billah, anawasha moto katika moyo, subhanallah, munafiq, a'udhu billah. Tufate hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufate masahaba katika hii, vipi walikuwa. Mtu ndugu yako, hata mtoto wako, hata mtu rafiki yako mpenzi akaja akakwambia sitaki uzungumze na fulani kwa sababu mimi na ugomvi naye, mwambie hii aya, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillah shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Yani muamin kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni haki za Rabbil alamin na muwe shuhada, mkiitwa mseme kweli na mseme adl, hata akiwa mtu karibu kwako au unampenda, subhanallah, akiwa yeye na makosa useme yeye na makosa. Na faladl lazim, na kwa urafiki au adui, na aladl lazim uwe unayo, wa ila utakuwa humuogopi Rabbil alamin. Yule mtu anafanya adl, yani anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sura ile ile, Surat al-Maida, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'ala albirri wattaqwa wala tata'awanu 'ala alithmi wal'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul 'iqab. Usiwache, la yajrimannakum shana'anu qaumin, yani shana'an, yani mtu initokee baina yako ugomvi au chuki au kitu, subhanallah, usikujalie usifanye adil, uadil, subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu, muwe pamoja kwa khairi, ala albir wattaqwa, kwa mema, kwa vitu vya khairi, sio muwe pamoja kwa ugomvi, ala aludwan alithm, na maasi ya rabbil alamin. Hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wale watu wanaambia watoto wao au ndugu zao au si tunimkasirika fulani, mkasirikieni au nini. Kumbukeni hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, kuneni pamoja, waambieni pamoja, mwambizane pamoja kwa kheri na mema, so mwambizane kwa shari na ugomvi na kukata ndugu na rehem. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, muwe pamoja, mshikeni na habl, yani kama kamba ya rabbil alamin, mshike vizuri. Wa'tasimu wala tafarraqu, na msiachane, msiwe mukhtalif, a'udhu billah. Na Allah subhanahu wa ta'ala yuko na jamaa, wale watu familia wako pamoja, rabbil alamin anashusha kheri na baraka, subhanallah. Mimi nashangaa watu kuna watu wanaishi na mtu miaka 20, miaka 30, miaka 40, yuko baina yenu, hujaona kwake, anasimama na nyinyi kwa kheri, kwa huzuni yuko na nyinyi, kwa furaha yuko na nyinyi. Kidogo inatokea neno moja, khalas, watu wanakuhamakia, wanakuvimbia, wanakununia. Le jamani, sio wanaambia watoto wao, wanahamaki, wananuna bila sababu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tansau alfadla bainakum, msisahau mema baina yenu, msisahau kheri ilitokea. Usimsahaulie yule mtu hata kama kakosa, usimsahaulie kheri na fadhl. Jamani, kufar Quraish, Abu Sufyan alivyokuwa kafiri kabla hajaslimu, alienda kwa Heraql akamuuliza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal anasema ukweli? Akasema anasema ukweli, hatujaona kwake uongo. Takhayal Alan huyu kafiri adui na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kagombana naye vita, lakini hajaongopa, kasema hatujaona kwake ila kheri, anasema ukweli, hajadanganya kabisa. Na huyu kufa leo ukitokea na mtu beni yako kitu, utaka unamsema vibaya, unamnini, unasahau subhanallah history yote kwa nikaa vizuri, hata umkumbuki kitu kimoja, hata yani aukumbuki. Subhanallah. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kunu ibadallahi ikhwana, kweni ndugu ibadallah, kama nyinyi kweli ibad wa Allah subhanahu wa ta'ala mtakuwa ndugu. Baada alivyosema wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru, subhanallah, kwa sababu lazima utizame. Na pia ikitokea hata wewe, sisi bashar, itatokea ugomvi, itatokea ikhtilafu, ikitokea msikae zaidi ya siku tatu Hamzungumzi. Subhanallah, watu wanakaa miezi, watu wanakaa miaka, audhu billah. Vipi watu wanakaa miaka na miezi? Jamani, rudini ila Allah, tubu ila Allah tauba nasuha. Vipi, taqullah subhanahu wa ta'ala, muogopeni rabbil alamin. Vipi unakaa hauzungumzi na ndugu zako, au huzungumzi na mama yako au na babako au rafiki yako au mpenzi wako au mtu yote zaidi ya miezi au miaka? Vipi nakuja katikati ya Shaaban na amali zinapandishwa kwa rabbil alamin? Vipi utafunga Ramadhani? Vipi naingia Arafa? Vipi unafanya kheri? Vipi unasali? Vipi amali yako siku kila kwa wiki napanda? Kwa nini siku tatu? Kwa sababu kwa wiki inapanda mara mbili amal inda Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Jumapili na Alhamis. Vipi itapanda amali yako na wewe una ugomvi, unamnunia mtu miaka na miaka? Ya Allah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairuhum man yabdau bisalam, yule anaanza kusallim yeye ndo bora, yeye ndo ana khairi. Subhanallah, acheni alasabia, acheni hii mnafanya yani undugu kwa ushari na uadui kwa watu, na mnakaa mnawaambia hii haifai, innaha mumtina, inanuka, ina harufu mbaya. Kisha kitu kingine, taghafalu. Jamani, inatokea mtu unaweza kusema kitu unikasirika au ni nini, lakini taghafalu, khalas, usikae unamweka mtu katika microscope, usikuwa unatizama kila neno kila nini, kasema hivi kafanya hivi. La, Sayyidina Muawiya anasema nini? Thuluth al-aql fi al-fitna. Mtu ana akili yule anayo fitna, yani anafahamu, na thuluthuhu fi taghaful, na thuluthi yake ingine katika hau usikae unatizama vitu vidogo vidogo. Na anasema laysa dhaki, so yule mtu ana akili ndio yeye anakuwa sayyid katika familia yake, walakin almutaghabi, yule anajidai mjinga ndo yule anakuwa sayyid fi qaumi. Na anasema Sayyidina Ahmad bin Hanbal, alafia yote, afya, unataka afya ya duniani na akhera, yote katika usitaghaful, yani usikae unatizama vitu vidogo vidogo nini, jidai mjinga, pitisha pitisha bas. Hadhi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arafa ba'dahu wa arada an ba'd. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda maali ya umur, hapendi vitu vidogo vidogo havina maana, maneno hayana maana. La, anapenda maali ya umur, maali ya umur yani vitu vikubwa vikubwa, na usipoteze dunia yako kwa mambo hayana maana. Subhanallah. Na pia subhanallah, ukichukia chukia tendo, ile tendo anakifanya mtu, so unamchukia mtu. Ukiwa una chuki na mtu usimchukie bani mtu, lakini chukie ile kitendo. Sayyidina Lut alayhi salam anatufundisha, alisema, aliwaambia watu wake, wa inni la'amalukum, yani tendo lenu lile mnaifanya, la qalin, naichukia lile kitendo unakifanya, sio na kuchukieni nyinyi, la, na nachukia ile kitendo unakifanya. Subhanallah, nachukia kufur au shirk kwa sababu ile kufur au shirk, lakini simchukii bani Adam yule anaifanya, bilaks namwombea kwa hidaya. Nachukia yule mtu anafanya maasia, ile maasia yake, so yeye, lakini namwombea hidaya. Namchukia yule mtu hayuko katika njia ya Rabbil Alamin, kwa sababu ile hayuko yeye katika njia ya Rabbil Alamin, lakini namwombea hidaya. Nachukia ile tendo ulinifanyia, uliniumiza moyo, lakini nakupenda, na ukirudi nitakuhug, tutarudi zaidi kushinda mwanzo, wapenzi na ndugu tutarudi. Nachukia ile uliniumiza bas, lakini si kuchukii wewe, nakupenda wewe. Wewe sijaona kwako ila kule khair, wewe sijaona kwako ila initokea hii, lakini ile kitendo nilikichukia, uliniumiza, lakini nakupenda, na tukirudi tutarudi bora, na tutapendana na tutakuwa ndugu na zaidi na wapenzi zaidi. Na mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimfukuza Quraish, familia yake, akatoka akaenda Taif, wakampiga na mawe na damu. Allah subhanahu wa ta'ala kaghadhab, kashusha malaika wa jibal, akasema hivi, nipe amri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema jabali hizi mbili nitazipiga pamoja, wote watakufa.
Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Akasema bal ad'u Allah an yakhruja min aslabihim man ya'budu Allah. Anasema la, nitamwomba Rabbil Alamin watatoka katika migongo yao wale wanaabudu Rabbil Alamin. Na akawa anasema rahimallahu akhi Musa, yani ya Rab amrehim ndugu yangu Musa, alikuwa kapata adha, kapatikana na Bani Israil, walimfanyia walimudhi sana, akasubiri. Na alikuwa daima anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Wanasema ulama hii dua kasema qaumi, qaumi, watu wangu, familia yangu. Subhanallah, kawaombea excuse, i'tidhar, kaomba min rabbil alamin, i'tadhar, nastaghfar lahum, kaomba msamaha subhanallah, na kastaghfir lahum, na kaombea, na akasema akawachukulia pia excuse inno hawajui. Allahu akbar. Tuwe hivi jamani, tuwe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia subhanallah, tukija katika surati Yasin, yule walimkata watu wake, walimkata kata na msumeno, takhayal, mpaka akafa. Alivyokufa akaingia aljanna, qila dkhuli aljanna, aingia aljanna. Akasema nini? Ya Rabbi, waoneshe hawa watu waninkatakata, waniniua, waninifanyia hala. Akasema ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani min almukramin, Allah kanighfiria na yaret wao pia warudi watubu ila Allah, kwa sababu wawe na mimi tuwe pamoja fil janna. Shufu kaifa ya jamaa, hivi tuwe subhanallah. Na pia usisikie maneno mtu anakuletea maneno, mtu anakwambia fulani kasema hivi kasema hivi, hamazin mashain binamim, anakaa anatembea na namima. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqib atid. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu aljannata namam, yule mtu anapeleka maneno kwa huyu na huyu na huyu haingii aljanna, kwa sababu aweke chuki baina ya watu, haingii aljanna. Yule mtu hata kama anasali vipi, hata kama anafunga, hata kama anafanya nini, haingii aljanna. Yule mtu anataka wadui udondoke katika familia, haingii aljanna. Yule mtu anakuletea maneno, anakuambia huyu hivi huyu hivi, haingii aljanna. Ujue kwa namima, sio maneno yangu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuletea na la yadkhulu aljannata namam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu wanaadhibika katika kaburi na hawaadhibiki kwa kitu kikubwa, kwa sababu walikuwa wanaenda kwa watu kwa namima. Subhanallah. Taib, nifanye vipi yule mtu ananiletea maneno? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man nasara akhahu bilghaib, yani kama watu yuko wanamsema mtu, sema subhanallah, huyu mtu sijaona kwake ila kule khairi, huyu mtu msifu. Anasema nasarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah anakunusuru duniani na akhira kama ulivyomnusuru yule mtu hayuko. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man radda an irdi akhihi radda Allah fi lghaib radda Allahu an wajhihi nar yawm alqiyama. Yule mtu mnikaa, yuko mtu anasemwa na ukasema la, mimi sijaona ila hivi, msimseme mwenzetu jamani, hajaona kwake ila kule khair. Allah subhanahu wa ta'ala anawacha moto katika uso wako siku ya kiyama mbali. Subhanallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia yule mtu anamletea maneno, anasema msinijaze kwa marafiki zangu, msinitie, wacha moyo wangu msafi kwa marafiki zangu, msiniletee maneno yote fulani kaniambia kasema fulani nini, la, usisikie. Tujalieni daima tusameh. Na ukiona ugomvi kwa watu jamani, sio mnakaa mnatizama, jaribueni mpatane, swa nyinyi familia mpatane beni yenu, au kama una ugomvi na mtu upeleke mtu upatane naye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Haina faida kwa maneno mengi wanasema, ila yule mtu anawakumbusha watu kwa sadaqa au ma'ruf au kupatanisha watu. Na pia subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fattaqullaha waslihu dhata bainikum, muogopeni Rabbil alamin na mpatane. Kama kuna ugomvi beni yenu nyinyi, beni yenu familia, lazima mpatane. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema innamal mu'minuna ikhwa faslihu baina akhawaykum. Ukiona watu wana ugomvi, so unakaa unatizama, lakini nyinyi ndugu, na jaribu wapatanishe watu. Allahu akbar! Hii ndo maisha ya furaha, hii ndo maisha ya kheri jamani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ala adullukum ala Afdali darajati salati wasiyam, bora kushinda sala na kushinda siyam na kushinda sadaqa. Wakasema bala ya Rasulullah, tuambie. Wakasema islahu dhati lbain, bora kushinda kufunga, bora kushinda kutoa sadaqa, bora kushinda kusali. Islah dhati lbain, kuwapatanisha watu ya rabbal alamin. Na subhanallah, jamani, dunia fupi, yani wiki kila wiki watu wanakufa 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 wanakufa, subhanallah. Wengine wanakufa ghafla, wengine wanakufa wanaumwa, wengine wanakufa yote, lakini wanaondoka wapenzi wetu, wazee wetu, marafiki zetu, wanaondoka watu tunawapenda. Jamani, mshikieni na wale watu wanakupendeni, washikieni kwa meno yenu na mikono yenu, washike yule mtu anakupenda, yule mtu hujaona kwake ila kila khair. Kwa nini mtumpe mwenzako? Maisha mafupi, subhanallah. Kwa nini tukae tunagombana? Kwa nini tukae hatusemi? Kwa nini tukae hatupendani? Kwa nini tukae kwa ugomvi? Subhanallah. Kesho ya itakuja mauti, ya wewe utaondoka, ya yeye ataondoka. Akiondoka yeye na nyinyi mnigombana, itakuwa maumivu ya kulia mawili, maumivu ya kuondoka na maumivu ya ugomvi. Na ukiwa wewe unaondoka, usiwache ila memory nzuri. Subhanallah. Msiwajaze watoto wenu, msiwajaze ndugu zenu, msiwe ufunguo wa shari. Kaeni tuwe ufunguo wa kheri daiman, tupendane, tukutane. Hata kama tukilaumiana, tunaulaumiana kwa mapenzi. Nikija kwako nikuambia kitu fulani fulani sijapendezewa, sio kwa sababu na nini sijapendezewa, kwa sababu mimi nakupenda, sitaki unifanyie kile kitu, kwa sababu mimi sitaki wewe ukose. Wewe nakupenda, kwa hiyo sitaki wewe ukose. Subhanallah. Wewe usikasirike wala usibebe wala usimnunie mtu. Dunia fupi sana jamani. Subhanallah, tunawaga wapenzi na wapenzi, tuwe tuna moyo mkubwa, tusameheane, tusafishe. Kuna vita haviaibu aslan uviingie vile vita, kwa sababu kuna watu aibu wakose. Watu ukitokea na chochote watasimama na wewe kwa kheri na huzuni na furaha, watakuwa na wewe, hawatakuacha. Aibu ugombane na mtu anakupenda, aibu ugombane na mtu katika familia, aibu ugombane na mtu ndugu yako. Daiman pendane, daiman muwe pamoja, daiman msibebe, daiman safisheni makhmoom alqalb, safisha, fagia moyo wako uwe msafi. Allahumma rzuqna qulub makhmuma waj'al qulubana, haiwi moyo zetu kuna ghil au hasad au ghish au adui au chuki kwa mtu yoyote Muislamu. Allahumma aslih dhata bainina wahdina subula salam wakhrijna min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, salatan tunajina biha min jami'i al-ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'a al-hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'at, wa tarfa'na biha 'indaka 'ala ad-darajat, wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'i al-khairat fi al-hayati wa ba'da al-mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.